Yesu asifiwe. Wamama, punga mkono wako juu. Haleluya. Alafu weka makofi makubwa matatu kwa ajili ya wamama. Ah, kumbe. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukihitaji kujua kwa nini wamama wapigiwa makofi, unaweza ukamfuata mchungaji yeyote hapo ukamuuliza baadaye. Majina yangu ninaitwa Wilson Mniko, ni mtumishi wa Mungu na niko hapa leo kushirikisha ujumbe unasema washa taa, na nitasoma kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 3. Biblia inasema, lakini ikiwa injili yetu imesirika, imesirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapa ya kwamba ikiwa kuna changamoto ya kuamini kwenye maisha yako, tatizo kuna giza kwenye fikra. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema kama kuna giza kwenye ufahamu wangu, ni kizuizi kikubwa cha nuru, uwezesho wa kimungu kuja kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nilipoamka leo asubuhi wakati natafakari hili neno, muda wa saa 10 hivi kulikuwa kuna giza kubwa sana, lakini kwa kadiri mapambazuko yalipokuwa yanazidi kuja, lile giza lilikuwa linaondoka kabisa, linakimbia, halipo tena. Giza linaweza likawa tatizo kama hakuna nuru. Sote ni mashahidi. Kama tukiwa tumekaa kwenye chumba hichi hapa tulipo kanisani na tukazima hizi taa wakati wa usiku na kila mmoja akakaa kimya, unaweza ukafikiri hakuna watu, lakini taa zinapowashwa lile giza linakimbia na unaweza ukaona vitu kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kwenye maisha yako kuna mambo huyaoni, tatizo kuna giza kwenye ufahamu wako, kuna giza kwenye ufahamu wangu linazuia mambo ya Mungu kuja kwenye maisha yangu. Sasa Mungu anataka tukawashe taa kulingana na aina ya jambo nalolihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote Mungu ameshatupatia. Mchungaji wetu amesema hapa tumebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Maana yake sisi tunazo baraka zote, ziko wapi? Lazima uanze kuwasha taa. Bwana Yesu asifiwe. Unapowasha taa, giza linaondoka, na giza likiondoka, maana yake ni uhuru unapatikana. Unaweza kujua hapa nikachukue kikombe, hapa kuna chupa ya chai, hapa kuna chakula, naweza kuvitumia vyote kwa sababu naweza kuona sawasawa, giza limeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote kwenye eneo lolote katika kumwamini Mungu, kinachohitajika ni kuwasha taa. Mtu mmoja anaitwa Ibrahimu alipata changamoto kwa miaka 25 ya kupata mtoto, lakini Biblia inasema ya kwamba kwa miaka yote 25 Ibrahimu alianza kutafuta tafuta huko gizani namna gani atapata mtoto. Wakakubaliana na mke wake, mbona kuna watoto wa gizani wengi, nenda kwa Hajiri pale tutapata mtoto. Lakini bado Mungu akamwambia hilo sio jibu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kwa kitabu cha Warumi sura ya 4 na ule mstari wa 17, Ibrahimu akarudi kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, anamtia mtu yoyote nuru anayemjia. Bwana asifiwe. Unajua Ibrahimu aliporudi kwenye neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba alipoiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, huku akimtukuza Mungu ya kwamba anaweza kuyatenda yale yasiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati gani Ibrahimu alianza kumwona Isaka kabla Isaka hajazaliwa? Ni wakati alipochukua neno na kuliweka kwenye maisha yake. Kwa watoto kwa Ibrahimu, Isaka alikuwepo, lakini giza lilifanya Ibrahimu asimwone mtoto. Afya kwenye maisha yako ipo, lakini ukosefu wa neno, giza linasababisha usione afya. Maendeleo kwenye maisha yako, pesa kwenye maisha yangu zipo, lakini giza linafanya nisizione, kwa naenda kutafuta nilicho nacho. Ibrahim alipopata ufunguo akaenda akawasha taa. Alipowasha taa mara Akarudi akamwambia Sara, mama wa watoto wangu. Neno linapoenda kwenye uchumi wako linabadilisha mazingira na linaleta uzima. Likienda kwenye ndoa yako linabadilisha mazingira na kuleta uzima. Aliyekuwa hafai, neno linamtengeneza anafaa tena. Kulikuwa na maskini, neno linauondoa na kuleta nuru. Inahitajika kupokea neno na kulifanyia kazi. Washa taa. Mungu akubariki.